Bwana, hapa ni New Amaan Complex-Zanzibar. Tayari maandalizi ya wananchi kuelekea katika mchezo wao muhimu sana siku ya Jumamosi yameshaanza. Hawa ni wachezaji wa Yanga ambao tayari wameshaanza mazoezi na maandalizi ya kuelekea mchezo husika utakaopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Hivi ni viwanja vya nje ambavyo vipo katika uwanja wa New Amaan Complex ambavyo licha ya kwamba kuna uwanja mkubwa, lakini huu ni uwanja vya nje vya mazoezi ambavyo wachezaji tuseme timu tofauti zinaweza kutumia, lakini wachezaji wa Yanga tayari wameshaingia kwa ajili ya kufanya training kuelekea katika mchezo wao utakaochezwa siku ya Jumamosi. Unavyoona pale tayari programu ya mwalimu imeshaanza, na kama kawa walianza kwa kukimbia kwa ajili ya kuweka miili yao sawa, lakini sasa hivi wameanza kucheza chezea kidogo mipira kwa ajili ya kuweka utimamu na utayari wa kuwa tayari kufanya chochote katika mpira wa miguu kama ilivyo taratibu za maandalizi ya kuingia kwenye training. Unaanza taratibu taratibu, mwisho siku utaanza kukimbiza mwili kwa spidi kubwa. Sasa hapo ni jinsi ambavyo wanafanya. Bila shaka baadaye tutakuja kushuhudia kitu kinaitwa londo, pasi fupi fupi na namna ambavyo wanajipanga kuelekea katika mchezo husika. Kikubwa sana ni katika maandalizi ya kuelekea katika mchezo husika wa siku ya Jumamosi. Wachezaji wote wako hapa, tutakutajia pengine ambao watakuwa wamekosekana katika mchezo huu, lakini wengi na waona hapa wapo katika viwanja hivi. Yes, pembeni kabisa hapo utakuwa unamuona Jonas Mkude, kuna Kibwana Shomari, pembeni yake yupo Mzize Warid yuko hapa Clement Mzize, lakini pia Pacome kwa ukaribu kabisa utakuwa unamuona hapo, na pia utakuwa unaona wachezaji Dube Prince Mpumelelo Dube pia anaonekana hapo. Unamuona kwa mbali fundi kiungo wa chini kwa maana ya Khalid Aucho. Yes, unaendelea kuona hapo namna ambavyo mwalimu kaamua kuseti mpango wake wa namna gani mchezaji anaweza kawa na anaanza kwa ajili ya kuelekea kwenye training husika yenyewe, anaanza kupasiana pasiana. Ni maandalizi ya kiufundi ambayo yanafanyika sasa hivi kuelekea katika michezo husika. Bwana, nimemwona pia mchezaji kutoka Kongo Nzengeli pia amemwona hapo Shadrack Boko amemwona hapo chini Baleke kwa ukaribu kabisa unaweza kuwa unamuona hapo. Yes. Yeah, wachezaji karibia wote ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga wapo kwa ukaribu sana hapa. Dennis Nkane pia yupo hapa akiendelea kutrain Aziki na yuko hapa, mambo yanaendelea. Yes, ni wachezaji hao wa Young Africans wakiendelea kwa ajili ya training na vitu vingine kama hivyo. Yes, ni namna ambavyo kocha Gamondi pamoja na kocha msaidizi wa Yanga ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa ajili ya kuandaa wachezaji hasa kuelekea katika mchezo husika. Kumbuka Yanga walishinda goli moja wakiwa ugenini huko nchini Ethiopia wakiwafunga CBE kwa goli moja ambalo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube na mwisho siku sasa ni mchezo wa marejeano na Yanga amechagua kutumia uwanja wa New Amaan Complex kwa maana ya hapa Zanzibar, na tuko Zanzibar hapa kuhakikisha taarifa zote tunakupatia zile ambazo zitakuwa zinaendelea hapa. Yes, tunaona the way ambavyo walimu wamepanga mazoezi yanafanyika. Bado namtafuta Clatous Chama kama nitamuona hapa, na bado namtafuta nijue kama yupo upande gani.
Yes, tutaendelea kuangalia hapa. Yao Kouassi yule pale unaweza kumuona pia yuko pale. Chama nimeshamuona Chama yule pale. Chama pia naye yupo ndani ya kikosi hiki na mambo yanaendelea vizuri. Mwamba wa Zanzibar Mudathir Yahya Abbas yule pale naye yupo ndani. Aziz Andabwile pia huyu hapo. Yes, ni wachezaji wote ambao wamesheheni hapa. Duke Abuya naye namuona yule pale. Yes, anakimbia na kila kitu kinaenda sawa sawa. Naam, ni namna ambavyo kikosi cha Young Africans ambavyo kimeweza kuanza kwa ajili ya kujiandaa sasa kuelekea katika mchezo, na ndivyo ambavyo wanaanza kwa utaratibu ambao mwalimu ameupanga na mfumo jinsi ambavyo ataenda kutumia katika mazoezi hayo. Yanga sasa ni moja kati ya timu ambazo zinatisha sana kwa bara la Afrika unapozungumzia mchezo wake. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Stefano Mwasika akiwa ni mchambuzi, akiwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga, alishawahi kusema kwamba mara baada ya kufanya mahojiano naye akasema saizi kwa wachezaji wa timu ya Yanga jinsi ambavyo wanatisha Afrika, amesema unaweza ukafananisha mchezo jinsi ambavyo wanacheza mfumo wao ni kama ambavyo anatumia sana kwa maana ya kocha wa Manchester City Pep Guardiola, kwa maana tik tak. Utakuwa unafahamu kuhusiana na ukubwa wa kocha Pep Guardiola, jinsi ambavyo wamekuwa kinoa kikosi cha timu ya Manchester City na sasa Stefano Masika alisema kwamba Gamondi, the way jinsi ambavyo anavyofundisha Yanga, unaweza kusema ni miongoni mwa makocha ambao hata ukimuita kwa jina la Guardiola wa Bongo utakuwa hujakosea, kwa sababu kikosi cha Yanga kimekuwa ni kikosi bora kabisa. Na ukiangalia wachezaji wa Yanga ambao wanakuwa wako benchi na wale ambao wako katika mchezo husika wana uwiano sawa, na ndivyo ambavyo hata Pep Guardiola anajaribu kutengeneza kila mchezaji kuwa na ubora ule ule kama wachezaji wengine ambao wako nje na ndani wanakuwa ni wale, kwa maana wale ambao wanakuwa wako benchi uwiano wao unakuwa uko sawa. Ni mahitaji tu ya mwalimu katika mchezo husika. Ndivyo ambavyo kocha Gamondi ameweza kuitengeneza Yanga kwa katika ubora ambao unaonekana mpaka sasa. Kikubwa sana ni hiki ambacho nakiendelea kukiona hapa ni jinsi ya wachezaji kuweza kucontrol mpira kupitia vifua vyao na kutoa pasi. Yote hayo ni sehemu ya mazoezi ya mwalimu ambayo kayaandaa kuelekea katika mchezo husika. Nini kakiona? Kuna vitu vingi vya kumsaidia mchezaji. Inawezekana haya yote yakatokea katika mchezo husika au yasitokee kabisa, au kuna mtu akaitumia mipira ya namna hiyo na akaenda kuadhibu kwa maana ya timu ya benki kutoka pale Ethiopia. Yes, naona Baka bwana mwamba kabisa wa Unguja huyo, mpira anauchezea safi kabisa, anasukuma pale na Khalid Aucho. Ni mfumo tu ambao umepangwa jinsi gani ya kucheza. Yes, kocha Gamondi naye kama kocha mkuu, lakini bado naye anajaribu kuvipanga vifaa vyake kwa jinsi mfumo ambao yeye anataka ufanyike na jinsi ya kuandaa wachezaji wake kuelekea katika mchezo huo. Tunakumbuka mchezo ambao ulichezwa pale nchini Ethiopia, Yanga walishambulia sana, lakini nafasi nyingi sana Prince Mpumelelo Dube alikuwa amekosa kutupia kwenye nyavu, lakini mwisho siku akaja kutupia mpira wavuni, assist kutoka kwa Aziz Ki. Naye Aziz Ki katika mchezo ule hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini bado alitoa mchango wake ule ambao umefanya Yanga mpaka dakika hii kuwa na matumaini ya kwenda kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kitu kizuri sana kwa Yanga kutafakari kwamba timu ambayo ilikuwa inachukuliwa poa, lakini bado ikawa na ugumu fulani licha ya kutengeneza nafasi nzuri za kushambulia na nini, lakini kutupia mipira mingi kwenye nyavu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo Inawezekana kocha Gamondi anataka kuandaa wachezaji kwa kufanya kitu kikubwa sana, kwa maana kwa kushusha idadi kubwa ya magoli ambayo Yanga anaweza kayapata katika mchezo huo. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuona ni wachezaji wa Yanga wapo hapa wakiendelea kujinoa na kujiandaa kuelekea katika mchezo husika. New Amaan Complex kwa maana ya Zanzibar ndipo ambapo mchezo utachezwa, na hawa ni wachezaji wa Yanga. Wakati mazoezi yakiendelea hapa, niwaona kwenye safu ya ulinzi, nimeona Dickson Job nimemwona, lakini pia nimemwona Ibra Bacca, lakini Mwamnyeto sijapata nafasi ya kumwona hapa. Naendelea kumsaka kama Mwamnyeto atakuwa sehemu ya training here, na kama utaweza kumwona Mwamnyeto hapa, basi unaweza comment kwenye peji hii ili tujue kama Mwamnyeto yupo au hayupo. Ni nini ambacho kitakuwa sababu ya Mwamnyeto kutokuwepo, pengine ni majeraha au kuna nini ambacho kinamsibu, tutaenda kuuliza hapa, lakini kama yupo unaweza kutuambia Mwamnyeto nimemuona yuko wapi hapa, basi tuambie. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana, naendelea kwa nasi kupitia Like Media, endelee kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea hapa New Amaan Complex-Zanzibar. Ni mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ikiwakaribisha CBE kutoka nchini Ethiopia. Yanga tayari wakiwa na goli moja mkononi ambalo walishinda ugenini, lakini wana Yanga kwa jinsi ambavyo wanakijua kikosi chao, basi matarajio yao ni makubwa kwamba Yanga pengine waweze kushusha kipigo cha mbwa mwizi hapa, wampasue mtu goli nyingi na watengeneze historia kwamba alitumia uwanja wa New Amaan Complex, lakini wakawapasua Wahabeshi hao kwa magoli mengi sana. Najaribu kumtafuta Nondo Mwamnyeto lakini bado simuoni. Taangalia kama atakuwa sehemu ya training hapa katika hawa wanaokuja. Hawa ni wachezaji wa Yanga wanasogea sasa kwa ajili ya kupata mawili matatu.
Come on, let's go. Position, guys. Position.